Special Friday na tupo na Shishi. Nimepita ofisini kwako Shishi, nimeona kuna mabadiliko makubwa sana.
Yeah.
Kwanza hongera kwa sababu pamekuwa vizuri, pana rangi inapendeza, wahudumu na kila kitu.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni target kubwa ilikuwa ni kufanya biashara ya chakula maisha yako yote, au kuna kipindi utasema sitaki chakula, nataka niingie kwenye siasa? Kwa sababu nasema hivyo, niliona kuna kipindi unagusagusa mara siasa, mara hiki, mara hiki.
No, mi ni mtu wa kuangalia angalia tu sana vitu, lakini kwenye chakula siwezi kutoka abadan.
Okay.
Kwenye siasa nagusa kidogo. Yeah, napenda kufanya mabadiliko katika nchi yangu na sehemu ambako nimezaliwa.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna kitu kimoja kwenye muziki nowadays, umekuwa kama unawapiga piga sana Rostam.
Amna Rostam si washikaji zangu.
Okay.
Wakinipiga na mimi nawapiga. Wao nawamaliza. So sasa hizi wanaishi kwa wanakaa kwenye, wako kwenye target.
Okay.
Ya, na wamefanya ngoma yao kali ile.
Yeah, nilisikia kuna interview moja ulifanya, ulisema kwamba ni miongoni mwa toka mwaka umeanza.
Kali. Ya, tangu mwaka umeanza kwa kweli Rostam na Stamina, I mean Rostam ndo wao na Stamina. Ndo ngoma kali ambayo ilitoka mimi kwa maoni yangu.
Yeah, Roma na Stamina. Okay.
Yes.
Sasa tuiweke, tuipe asilimia ngoma yao ambayo umesema ni kali na ngoma yako mpya. Tukiweka asilimia.
Sasa hii si nyimbo hii imekuja kufumua. Imekuja kubidua vyote. Sasa unaweza kunifananisha kweli Shishi na Rostam?
Sasa hiyo umesema ile kali.
Yaani nilisema ndani ya mwezi mwaka huu ulioingia.
Okay.
Kuna wasanii wengi wametoa ngoma, lakini Rostam ametoa ngoma kali. Mimi nataka nifanye ngoma na Stamina na Rostam. Nataka mimi wao wapige, mimi niwapigie chorus au wao wanipigie chorus. Nataka tufanye combination sound moja amazing sana.
Na mshawaiongea.
Hilo ndio nataka nalisema hapa. Ila nishamwambia Roma.
Okay.
Nikamwambia Roma aimbe kama Khadija Kopa. Yaani inabidi Roma aimbe tu.
Na anaimba imba unajua eh?
Namtakeleka sana. Aimbe hivyo, mimi ndio nataka.
Okay. Sema Roma anajua kuimba ujue.
Aimbe kama nataka aimbe mfano wa taarabu.
Okay.
Ndio nataka mimi. Ikiwezekana hivyo tunafanya collab. Aimbe, umeshaelewa?
Yeah.
Hainizimi, haijipati.
Tunamzungumzia Roma.
Naona mambo ndio Roma atatakiwa kufanya hivyo, ndio afanye chorus yangu.
Okay.
Nataka na Roma anaweza ashindi, si mtu wa Tanga yule.
Yeah, mtu wa Tanga. Yeah, kazi itakuwa kwa Stamina.
Kwa sasa Stamina itakuwaje? Tufupi.
Mchagulie Stamina unataka afanye nini?
Stamina ataimba kama nyimbo ya Rais.
Okay. Zile uko wapi? Ndio unataka yani ndio imbe.
Nikufuate. Aimbe hivyo.
No, hiyo itakuwa hatari sana.
Ndio tunataka si mabadiliko ndo sanaa.
Natamani kuona itakapokuwa. Yeah.
Sanaa nataka vitu vya mabadiliko, tusikubali kukaa mle mle. So Stamina kila siku anachana, you know what name? Ah. Aimbe slow. Alafu mimi ndo nachana sasa.
Okay.
Yaani wao wanaimba mimi nachana.
Okay.
Ndio ngoma inatakiwa hiyo.
That's
Natumai ndugu zangu hili swala mtalifanyia kazi popote mlipo. Wewe wa Ulaya fanya urudi, nimeshasikia umeshakuja. Wewe Stamina unatembea na mke wa mtu. Ah ah. Sio mke wa mtu. Yule dada alipita anaitwaje kwenye tumbo, kwenye mimba.
Ehe, sema hii umetupa exclusive nyingine by the way. Yule ni mke wa mtu eh?
Stamina. Sijui kwa nitafuta za mke hapa.
Sio? Ah, okay.
Kwa hiyo Stamina, angalieni dada anakuja na tufumue ngoma. Kwani ukiimba kama Ray kuna shida gani? Na wewe ya nani Roma ukiimba kama Khadija Kopa kuna shida gani? Si tunafanya nyimbo, tunabadilisha tu, ndo sanaa. So ngoma yangu mimi haiwezi kunikompetita na Rostam. Umeelewa?
Okay.
Ya mimi ngoma yangu Club Benga sasa. Kama sasa ngoma ya Rostam unaweza kucheza?
Uwezi ina ujumbe sana yani ya.
Unaisikiliza tu Yeah.
Okay. Na kwenye ngoma yako nimemwona Baba Levo pia. Connection ya wewe na Baba Levo, najua ni washikaji. When it comes kwenye kazi mkoje? Utani unaendelea kama vile ambavyo mmezoea ama ikoje?
Yaani mimi na Baba Levo ndo tunavyoishi tu hivyo. Hata kwenye kazi tunazinguana hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yani ni maisha ambayo tuko nayo, tunaishi nayo. Na yeye mwenyewe ni bila tu kusukumana sukuma bila kupata matusi yangu asikii raha.
Okay.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo, yani tunaishi fulani yani Kimarekani sana.
Kishikaji sana ile.
Sana mwanangu.
Sababu nakumbuka ilikuwa ni behind the scenes sijui ile Shishi niliona kuna moja alikutania tania wakati nadhani ndo mnashoot video.
Ila tuko na shoot video pale Taifa.
Ilikuwa ni Taifa Akakutania, ulikuwa unapiga selfie nadhani.
Yeah. Nilikuwa napiga selfie afu Baba Levo akaja akaanza kunitania, anataka kunikisi. Nikamwambia nini wewe? Baba Levo mimi umeanza kusahau kama nimeolewa.
By the way, huwa haimuuzi au haimkeri Uchebe?
Mume wangu, Uchebe anajua Baba Levo ni mtu wangu, mtani wangu sana. Kwa hiyo mume wangu hata hawezi kupeleka, anajua. Kuna watu unaweza kuatilia mashaka, lakini sio Baba Levo.
Yeah.
Yaani Baba Levo mimi kwanza ni mtu ambaye ananiheshimu sana ukiachilia mbali ushikaji wetu. Kwa hiyo kuna bondi ya ule, yaani upo kwenye damu.
Okay.
Yes.
Okay.
Last time ngoma ngoma yako ya mwisho uliandikiwa na mtu. Hii nani kaandika au mwenyewe?
Hata Bades pia ameshiriki, ameandika Baba Levo hii ngoma.
Ah. Hii kaandika Baba Levo.
Na mtoaji wa idea wa hii ngoma ni fundi jiko, ile jiko uliona pale Shishi Food, jiko lile kali.
Yeah. Ehe.
Ndio mtu anipa idea ya ngoma hiyo.
Ngoja, ilikuwaje?
Napindua meza. Walikuwa tu mafundi pale nawapikia misosi wakuja kutengeneza jiko langu.
Yeah. Yeah.
Mmoja akaniambia Shishi, mimi na idea ya ngoma, akaniandikia maneno pale.
Okay.
Mimi nikachukua tu napindua meza. Nikamwambia Baba Levo njoo.
Okay.
Kuna hiki kitu na mimi tukifanyie kazi ni kizuri usikidharau.
Yeah.
Asi ndo ngoma hiyo hapo sasa. Baba Levo akaandika, unaweza chini.
Napindua meza.
Pindua meza, pindua meza, pindua meza.
Pindua meza.
Huyo ni Baddest.
Okay.
Yes, 47.
Ni hatari.
Ametisha sana naye pia. Yeah.
Yeah, kwa sababu naye pia na ngoma yake moja inafanya vizuri pia.
Hujamzidi baby wangu.
Baby wangu kali sana tutakuwa naye pia kwenye Clouds E hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Mpoje na Baddest? Ni mshikaji wako sana au ni kwa sababu ni producer ni nini?
Ni mdogo wangu, sio mshikaji wangu.
Okay.
Baddest ni mdogo wangu. Unajua mshikaji ni mtu ambaye mnafanya vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo Baddest mimi kuna limitation kwangu.
Okay, okay.
Huyo ni mdogo wangu. Kwa hiyo kuna wakati anatakiwa kuwepo na mimi, kuna wakati anatakiwa kuwepo na mimi. Yes.
Hiyo nimeipenda sana.
Yeah.
By the way, Shishi ni mama. Leo ni siku yako, yani show nzima itakuwa ni kwa ajili yako.
Of course.
Shishi ni mama.
Thank you.
Rais wetu ametuambia kuanzia Juni mosi, vitu vingi vitaendelea kama kawaida. Watoto wa kidato cha sita wataenda kufanya mitihani yao, watoto wa vyuoni wataendelea na masomo yao.
Bora. Na kuhusu watoto wetu wa form 4 na kushuka chini.
Bado wale vipepeo tunazungumzia, bado kwenye vipepeo siku zitakuja.
Okay. Ni kweli rais amejua niseme tu nimpe tano rais wangu.
Rais atatoa kauli.
Amejua kuliona kwamba hawa vipepeo wetu kuanzia form 4 kushuka chini bado hawana uelewa wa kujitambua vizuri.
Yeah, okay.
Lakini form 6 na kuendelea ndio maana akaamua kuwafungulia kwa sababu si ni wakubwa wanajua.
Yeah, yeah.
Yes, nimpe big up sana rais wangu Magufuli, kwa kweli anafanya vizuri sana. Na anajua wananchi wake wana shida kiasi gani.
Okay. Yeah.
That's why akasema I don't need quarantine here. Yes, we don't need quarantine. Tunatakiwa tujiangalie na kujithamini tu kwamba wewe unatakiwa ujiepushe.
Okay.
Tuna dawa zile sanitizers, tuna mambo mengi, yani very very mara hii.
Yeah. Kwa namna gani hii COVID-19 iliathiri biashara yako kwa ujumla pale Shishi Food na biashara yako ya muziki?
By the way, kwa kweli hii COVID kwa kweli ipo kwenye kitabu nilikiandika, inaitwaje tena?
COVID-19 au corona.
COVID-19.
Uko vizuri?
Kiboko. Imeniathiri, nisiseme eti haijaniathiri. Iliathiri biashara, iliyumba kidogo kwa sababu tulizoea wateja wanaokuja kila siku 300 400.
Yeah.
Sasa hizi wateja wanakuwa wamepungua, wamekuwa delivered only.
Okay.
So but baada ya kauli ya rais wangu kusema mambo yaendelee, mambo yamerudi.
Imekuwa fresh kidogo, mambo yanaenda.
Yeah. Mdogo mdogo tunapambana.
Umenikumbusha pia tumetoka kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani juzi tu hapa. Shishi, kuna picha yako moja tuliitumia sisi kama picha ya siku nzuri, yani umejitanda, umejificha poa.
Niliona. Yeah. Nimependeza. Mimi napendeza kila muonekano, si basi tu. Yani plani hiyo ipo, si ndio nafanya mambo mengine ya muziki, yani muziki leo ni mashetani huu.
Hauna plani ya kuendelea na muonekano ule moja kwa moja? Okay.
Lakini plani yangu ni kuvaa vizuri na kupendeza. Yeah, yes.
Okay. Unamwambia nini binti ambaye anakutazama hivi sasa na ndoto labda za kuwa hata kama Shishi siku moja?
To be honest, napenda wachukue maneno yangu. Mabinti wajitambue, wajithamini. Asimamia kwenye ndoto yake, kwenye kile anachokiamini.
Okay.
Kama muda wasiokuwa na bwana, usiwe na bwana kweli. Kama unataka kufanya kazi, fanya kazi kweli kwa malengo, jiwekee malengo yako.
Kweli.
Sitaki mabinti wayumbishwe, nataka binti asimame mwenyewe.
Okay. Okay.
Na kingine, wanawake wanaweza tu sana. Tusiwe na ile kauli tukiweza tu tunaweza, tunaweza kuweza wenyewe bila kuwezeshwa.
Hata bila kuwezeshwa. Okay.
Sasa hivi wanawake ndio wanawawezesha wanaume. Sema wanaume ni wabishi, hamtaki kukubali.
Yeah.
Ni mnawezeshwa na wanawake.
Okay. Yeah.
Mimi tangu zamani mnawezeshwa na wanawake.
Basi utata wetu.
Ila ndio iko hivyo tu. Hamtaki kusema.
Tumalizane na Pindua Meza Shishi kwa sababu time yetu inakata. Nataka kuipata sasa kwenye platform, naipata kwenye platform gani?
Iko kwenye platform zote, YouTube channel yangu ipo, Maboom Player yapo, sijui mawapi, kote kote unakojua wewe, ngoma ipo.
Tukumbushe tunavyoipata. Yaani jina la mfano YouTube.
Okay, ngoma nimefanya na Gach. Jina la ngoma inaitwa Napindua Meza, inaitwa Pindua Meza na nimepindua kweli kibabe.
Yeah.
Producer, I mean production ya video amefanya kwetu studio. Gash ndo ameshiriki, mwandishi Baba Levo, idea ya ngoma imetoka kwa mtengeneza jiko wa Shishi Baby. Kwa hiyo lazima tumuheshimu pia.
Katisha sana. Anaitwa nani huyo mtengenezaji wako yani?
Jina ndo shida, jina.
Okay.
Ila kwa kweli kaka namsaluti sana. Popote anapoisikia sauti yangu namwambia asante.
Katisha sana unajua.
Katisha sana.
Kumbe idea inatoka kwa mtu yoyote.
Usimdharau mtu, usimdharau mtu kwenye maisha yako.
Mtu ya.
Kwa hivyo niwaseme tu mashabiki zangu wote, najua mnanipenda.
Yeah.
Ngoma inabidi iwe namba 1.
Au sio? Na itakuwa yeah.
Iko YouTube. Fuatilia sana, I mean, platform zangu zote ambazo unaona zinashiriki kwenye hivi ni platform ni nini? Platform maana
Ndio unaotafuta.
platform yangu.
Ndio unaotafuta.
Wanifuatilia kwenye platform zangu zote za digital kuweza kuipata nyimbo yangu ya Napindua Meza. By the way, asanteni na mbarikiwe sana, na nahitaji kuona challenge za video Napindua Meza. 0716 10 17 21 ni namba ya kutuma video Napindua Meza. Karibuni sana, my name is Shishi. Bye bye.